La mwisho, dada huyu amekuja. Kwanza mashallah ni very beautiful, Allah amempa uzuri huo, sawa, na tumeuona kwa sababu hajavaa nikabu na lile jicho la kwanza inatokea. Lakini dada huyu ameingiwa na shetani wa ashq 24 hours. Hawa majini wana tabia, amesikia Sheikh Makiri, anaweza akakuingia jini wa uchizi. Kwa hiyo unajikuta muda wote wewe ni kama chizi chizi, unafanya mambo yale ya hovyo. Umeona? Sasa kupitia jambo lile mtu unaweza kusema huyu kasha data, lakini ni jini tu. Lakini kuna jini mbaya wa ashiku, akimwingia mtu hata na heshima zake anatamani kufanyiwa machafu au kufanya machafu. Ndo wale unaokuta mtu kwa daladala, shekhe, natamani watu wote, nataka nimkamate mtu, ni jini yule. Mpaka mtu asema ni mimi na akili zangu, ni jini yule wa ngono, fornicate, mchafu. Sasa huyu dada huyu, shetani yule kamuingia. Nisikilize kwa umakini sana. Alipomwingia jini yule, basi yule dada cha mwanzo anakuja kumwambia Sheikh Othman, nakutaka Sheikh. Na ni dada anajiheshimu kweli, lakini wale wamemchanganya. Sasa unanitakaje mama? Nataka hapa hapa eti ofisini tutoe nguo tufanye jambo hili tena, ataka kunikamata. Nikamwambia we, hebu shindwa. Umeona, anajiheshimu sana, umeelewa vizuri sana kupita maelezo. Aha. Dada mwenyewe ni fitna nzuri, Mwarabu fulani hivi, alafu maneno anayoyasema ni maneno ya hatari sana. Sasa huu ni mtihani kwake yeye, ama kwa mimi nitafaulu tu, kwa sababu huyu ni mgonjwa huyu, na huyo shetani anatafuta njia ya kuniharibia mimi na kumharibia yeye. Sasa kwa sababu ruqya iko ndani ya taratibu, alikuja na mdogo wake wa kike, nikamwambia unajua anaumwa nini huyu? Akamwambia mimi najua kukosea heshima. Nikamwambia nikosei heshima, hii kazi nina muda mrefu nayo sana nimefanya, si akili yake ndo mdudu alokuja sampuli hii. Sasa huyu hapa si wa kumwachia peke yake, na wewe umwezi huyu. Akienda kukutana na mjinga ataitumia hii fursa, atamtia mimba sio tarajiwa, atamtia maradhi, lakini pia ni mke wa mtu, atamdhulumu. Siku akijaliwa kupona hii hali atajilaumu sana nafsi yake. Huyu ni shetani ndo kamshika. Sasa huyu atakuja kukutana na watu wenye maradhi hawatomuacha. Kwa hiyo hapa shekhe anasema hivi, leo nakuanzieni tiba, lakini kesho hamruhusiwi kuja wenyewe kama mabinti, aje na mumewe na kaka zenu. Mkija hivyo inshallah nitamsimamia, atapata matibabu vizuri ili astiriwe. Hii ni fitna hii. Haya mazingira ndo yako hivi. Aende kwa mganga wa ajabu ajabu uone sasa. Kiangalia mtoto mwenyewe huyu kama Kizanzibari Zanzibari atamwacha wapi? Basi kwa njia hiyo umefuata matibabu, lakini unaenda gereza. Ni watu safi kwa kweli. Mimi zamani nilikuwa nikizisemea zile maulidi, nilikuwa nikizisemea sana maulidi, hata sasa hivi nazisemea, lakini ilifikia kipindi nikasema leo mimi sisemi maanswari wanaopinga maulidi wala nini, umu umu ndani, hata sisi wenyewe watu wa maulidi tuna yetu. Nikawa nasema maneno kama hayo. Mara nyingine tunapiga dufu muda wa sala unapita, mara nyingine hatutakisoma hivyo hivyo. Umeona? Sasa sisi itakiwa tufanye Maulidun Nabawi kwa usahihi, alafu zile maulidi ambazo nzetu sisi tuzitambulishe katika jamii, hizi nzetu, na zile ambazo si zetu zielekezewe tamko, hizi zetu, maki hata wahuni wameingilia maulidi. Nilikuwa nikiyasema hayo. Sasa maneno yale nayaleta leo katika ruqya ya sheria. Sawa Sheikh Omar, sisi watu wa ruqya tunajitahidi, lakini ndani yake Na sisi tuna mapungufu yetu, tuna yetu tunayoyaanzisha, tunafelisha jamii. Ukiwa raki wa rukia, sala tano zipatikane, uswali sala tano. Tabibu gani anaongea na wagonjwa muda wa sala unapita bwana, roho inakosekana. Lakini ukifanya hii tiba ni kumwomba Mungu, usifanye zinaa, usiaswi, usiongope, usile mali za haramu, mche Allah sana. Lakini pia ukifanya hizi tiba, fanya lillahi, usifanye show off. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Ukiwafanyia watu mambo yakakaa sawa, wenyewe wanaitana tu, wanaitana tu, bwana twende tukapate dua. Kwa hiyo lili jambo la dua ni ibada, na ukifanya vizuri pepo inakusubiri. Sawa eh? Na dawa pia hukatazwi, dawa zinasaidia. Hizi hapa zote dawa, mmeziona hizi PC9 hizi dawa zote za mambo ya husda na nini na kadhalika. Kwa leo nilichokieleza ni hicho. Hii ni episode ya kwanza, nitatoa fupi tu ya pili. Basi baada ya hapo nifunge, nikuoneshe tu namba zetu hizi, wala sizitaji, na kuonesha tu hapa inshallah. Kheri, zitizame, zitizame vizuri namba hizi kwa sababu ya masala ya tiba, dawa, dua. Maneno yangu ya mwisho baada ya kuwa umeshaona namba hizi, ujumbe uende nchi zote duniani, lakini Kenya, lakini pia Amerika na Uingereza na Oman pia na Saudia pia. Wale watu ambao wana mitihani kama hii, tuwasiliane kwa namba hizo ambazo nimezionyesha, tutasaidiana inshallah. Mkono wetu ni mrefu sana, upo wapi popote pale duniani, basi inshallah kheri, tutasaidiana. Wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.